Imeelezwa kuwa kiongozi mwenye kupanga mambo ya maendeleo ambayo huleta tija kwa jamii au nchi yake, kisha akapata upinzani, majungu au fitina ni kiashiria kuelekea mahali salama zaidi. Hayo yamesemwa na Shekhe wa Mkoa wa Dodoma Alhaji Dr. Mustafa Rajab Shabani wakati akitoa mawaidha kwenye swala ya Ijumaa leo tarehe 1 mwezi wa Muharram katika mwaka mpya wa Kiislamu wa 1947 iliyofanyika kwenye msikiti wa Gaddafi jijini Dodoma, ambapo amesema.
Kiongozi yeyote mwenye kutaka kuleta maendeleo katika taifa lake, nchi yake, kuzieneza neema katika taifa lake, nchi yake, lazima wale watu wenye hila, watu wabaya, watu wenye vitimvi, watu wenye husda na majungu, lazima wamwandame, kwa sababu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema fa inna fi kulli ni'matin mahsud, hakika kila penye neema lazima pafanyiwe husda. Sasa kama alifanyiwa husda kiongozi Nabii Muhammadin, kama alifanyiwa vitimvi kiongozi Nabii Muhammadin, kama alifanyiwa hila na majungu na kuchafuliwa sehemu zote kiongozi Nabii Muhammadin, wewe usichafuliwe, wewe nani?
Dr. Shabani akabainisha kuwa mambo hayo ni sawa na mapito waliopita mitume na kwamba mchumia juani hulia kimvulini.
Kwa hiyo wewe utakayeona ndugu yangu unachafuliwa kwa ajili ya neema unazozipangilia, ima katika taifa lako au katika jamii yako au katika kazi au katika nchi yako au kwa ajili ya uzalendo wako, jua kuwa wewe unapita fi maslaki min masaliki nabii Muhammadin au min masaliki nabawiya au anubuwa, unapita katika mapito waliopita mitume, na mitume wote walifanyiwa hivyo. Lakini fa inna ma'al usri yusra, hakika pamoja ya uzito kunapatikanika wepesi. Kama wanavyosema watu wa usulu alfiqh, wal amru idha laqa tasa, jambo kwa kadri linavyozidi kuwa finyu basi linakunjuka, linapata upana zaidi. Huwezi wewe, Warabu na wanasema mankasaba fi shamsi akala fi dhilli, mchumia juani atalia kivulini tu. Kwa hiyo jambo lolote lazima lianze na uzito, lianze lazima na upinzani, lazima lianze na majungu, lazima lianze na hivi na vile, lakini mwisho wa siku utapatikanika wepesi.
John Israeli, Banda Media, Dodoma, Tanzania.